Maandamano haya ni ya kumwinua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na Yesu ameinuliwa Iringa, kwamba maandamano nimeyapokea na sherehe zimezinduliwa. Amen.
Asante sana. Habari za asubuhi ndugu zangu. Naona leo ni siku maalumu ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu Tanzania Assemblies of God. Kama unavyoona trafiki ametangulia mbele kwa kuongoza msafara. Huyu ni mgeni rasmi, hii ni gari ya idara CS Taifa, lakini ni mgeni rasmi ambaye ni Dr. Barnabas Mtokambali ambaye ndiye askofu mkuu wa kanisa letu zuri Tanzania Assemblies of God, akiongozana na msafara wa serikali utangulia mbele kwa ajili ya kuzindua maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na kama unavyoona vijana wamejaa furaha na bashasha nyingi, ni kwa sababu ya kushangilia kwa miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini pia miaka 55 ya idara ya vijana uwepo nchini Tanzania. Na kama unavyoona kundi la watu wengi wamejaa huko nje, wengi mabango yanapita yakionyesha kila jimbo ndani ya mikoa yote ya nchi ya Tanzania, ambayo kikanisa ni majimbo 71. Kwa hiyo majimbo 71 nchi nzima wako hapa kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 85 na miaka 55 ya uwepo wa kanisa Tanzania Assemblies of God Tanzania na uwepo wa idara ya CS tangu imeanzishwa ndani ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Asante, karibuni sana ndugu zangu kwenye sherehe hii tunayomalizia siku ya leo. Nafikiri hapa ni safari sana elekea mara ambapo panahitaji kwa ajili ya matukio. Na huu ni uwanja wa Samora hapa Iringa. Huu ni uwanja wa Samora hapa Iringa, na kama mnavyoona hapa kwenye huu uwanja watu wanapita pembeni kwa sababu sheria imepitishwa kwamba hairuhusiwi kupita katikati ya uwanja, lakini kama mnavyoona umati wa watu wote wanaingia na wengine wanaingia upande wa kule nyuma, na bado kuna maandamano yanaendelea kufuata nyuma. Kwa hiyo nafikiri katika mazingira hayo. Asante sana, asante sana, karibuni sana.
Kwamba Mungu ametusaidia tumefika salama na tumeendelea na maandamano, na mimi kazi yangu kubwa ni kupokea maandamano. Maandamano haya ni ya kumwinua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba sisi watu wake tukimuinua Bwana wetu Yesu Kristo juu, atawavuta watu wengi waje kwake. Kwa hiyo mimi napongeza sana uongozi wa vijana taifa, uongozi wa vijana ngazi ya majimbo, ngazi ya sehemu na ngazi ya kanisa la mahali pamoja, ambao kwa umoja na kwa pamoja nchi nzima mmeandaa maandamano haya ya kumwinua Yesu. Na Yesu ameinuliwa Iringa. Na katika ulimwengu wa roho naamini kuna mambo makubwa sana sana yamefanyika. Na kwa sababu ya maandamano haya, Iringa haitabaki kama ilivyokuwa. Mungu awabariki sana wote mlioandamana. Bwana awarudishie nguvu zilizowatoka. Naamini mmeachia nguvu nyingi bado za kucheza, kuruka na kumsifu Bwana leo. Baada ya maneno haya, natangaza rasmi kwamba maandamano nimeyapokea na sherehe zimezinduliwa. Amen.
Asante sana. Ninafikiri baada ya hapo tumemuona mgeni rasmi anaenda kupanda na kwenda pale sehemu yake kupanda. Maadhimisho yetu yameshazinduliwa tayari na mgeni rasmi. Kwa sasa anaelekea kuchukua nafasi yake kwenda kuketi. Kama makamu mkurugenzi mkuu, unaoneja maadhimisho na maandamano toka yameanza? Karibu baba.
Mungu ni mwema sana. Kwanza tunamtukuza Mungu. Hata kufika leo ni Ebeneza.
Kama vijana tunajivunia kuwa na siku yetu nzuri ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu zuri la TAG na miaka 55. Maadhimisho yamenoga. Shughuli imenoga, vijana wameitika. Iringa imelindima. Mungu ametukuzwa sana.
Kwa hiyo wewe ukiwa makamu mkurugenzi mkuu, una ujumbe gani kwa vijana wote wanaokusikiliza hapa Iringa na nchi nzima ya Tanzania?
Wale ambao wako jirani waje Samora, maana shughuli inaendelea. Lakini wale ambao wako nje ya Iringa waendelee kutufuatilia kwenye vyombo vyetu vya habari na mitandao yake. Waendelee kutufuatilia. Pako vizuri, na vijana tuzidi kama ambavyo askofu wetu anatuamini na anatutaka vijana tulishike kanisa, tuaminike, tumche Mungu. Hatuwezi kukabidhiwa kanisa kama maisha yetu ni varuvaru tu. Lazima tuwe wacha Mungu ili tuweze kukabidhiwa jukumu zito namna hii. Amen.
Na kama makamu mkurugenzi mkuu, unavyoona umati wa vijana wamejaa, mamia si maelfu ya vijana, unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana. Yaani tunamshukuru Mungu sana. Mimi na mkurugenzi wangu na kamati nzima ya taifa tunajisikia vizuri sana. Mungu amefanya.
Kwa kweli maadhimisho haya ni maadhimisho ya kipekee, maadhimisho ambayo kweli vijana tulikuwa na jambo letu hapa Iringa.
Unafikiri baada ya sherehe hii na maadhimisho hayo, unafikiri Iringa kitu gani kitatokea?
Yaani nimemuona shetani akianguka moja kwa moja. Yaani Iringa imekuwa ni sehemu ya tofauti kabisa maadhimisho haya. Vijana kwa kweli wamefurika na wamefanya kitu cha tofauti katika ulimwengu wa roho.